Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kanisa nzima na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Pastor Deborah kwa wasionijua. Basi bila kukawa, siku ya leo tuko na somo letu ambalo tutakwenda kujifunza, ambalo tutakwenda kuanza. Ninaamini ya kwamba Mungu atatupa kibali kumalizana na somo hili. Somo letu la leo, Mungu habadiliki ila hubadilisha. Mungu habadiliki ila Mungu hubadilisha. Neno lake linasema ya kwamba ni yeye yule jana, leo, hata milele. Kwa hiyo hajawahi badilika. Maana kuna watu wengi hujiuliza kwa nini Mungu hubadilika. Ndugu yangu, Mungu hajawahi badilika ila hubadilisha. Aliweza kubadilisha mambo mengi, akatembea katika agano mbalimbali, kufanya mambo makubwa, kubadilisha mambo makubwa kadiri atakavyo mwenyewe. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza Mungu habadiliki ila hubadilisha. Tunakwenda kuona toka mwanzo Mungu alivyotembea na watumishi wake, alivyotembea na watu wake. Alitembea na Ibrahimu katika agano la kwanza, ambapo watu wengi wanajua ya kwamba ndani ya Biblia kuna agano moja tu au agano mbili, ambalo ni agano la kale na agano jipya. Lakini napenda kukuambia ya kwamba ndani ya Biblia kuna agano tatu ambazo Mungu aliagana na watu wake. Ikiwa linatajwa agano la kale au agano jipya, hawajasema ni la kwanza na la pili, ila walitaja agano la kale au agano jipya. Maana Mungu huita watu wake katika zamu mbalimbali. Bila kukawa, tutakwenda kusoma somo letu au andiko letu kubwa tutakalolitembelea siku ya leo. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 20 au 20. Tutaanza mstari wetu wa kwanza, tutashuka. Utapenda unifuate pole pole. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima. Aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwaa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mzabibu, na hiyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9, akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka, akakutana wengine wamesimama, akawaambia, mbona mumesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hatuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mzabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, walete wakulima walipe ujira wao, akianza na wa mwanzo hata wa Wa mwisho hata wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekwenda kusoma katika Mathayo sura yake 20 mstari wa kwanza hadi 9. Neno la Mungu linaongelea kwa habari za wakulima. Bwana mwenyewe ambayo ni Yesu Kristo, ambaye ni Bwana wa wakulima wote duniani. Shamba ambalo tunaliongea ni kazi ya Mungu. Mungu alianza kuita. Huu ni mfano ambao Yesu pekee alikwenda kuambia watu, akiwaambia habari za mkulima na shamba lake la mizabibu ambalo ameandaa wakulima wake na kuandaa kabisa jinsi ya kuwalipa. Lakini kabla ya kuingia katika shamba, mkulima mwenyewe alifanya kazi ya kuchagua. Kitu cha kwanza, neno la Mungu linasema aliamuka asubuhi na mapema, akaenda kuwakusanya wakulima, akawaleta katika shamba lake la mzabibu. Neno la Mungu linasema kuanza asubuhi sana mpaka saa 3 akaleta wakulima wa kwanza, akawaingiza katika shamba. Tunataka tujiulize, hawa wakulima ni wakina nani? Moja kwa moja tunaona kundi tatu au grupe tatu au agano tatu ambazo Bwana alitembea nazo. Agano la kwanza alilotembea nalo lilikuwa agano la Ibrahimu. Maana Mungu alimuita Ibrahimu, ndilo iliyokuwa agano la kwanza. Mungu alitembea na Ibrahimu, Mungu alitumika na Ibrahimu. Alipomuita Ibrahimu, ilikuwa ndiyo mkulima wa kwanza aliyeanza agano katika Biblia. Neno la Mungu linasema katika Mwanzo sura yake ya 11, sorry, Mwanzo 15, tutaanzia kwanza Mwanzo 15 mstari wake wa 18. Mwanzo 15 18, tutaanza pale hadi 21. Mwanzo 18, Mwanzo sura yake ya 15, 18 hadi 21, Biblia inasema siku ile Bwana akafanya agano na Ibrahimu, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadmoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Waamori na Mkanaani na Mgirgashi na Myebusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumekwenda kuona ya kwamba agano la kwanza Mungu alifanya agano na Ibrahimu, akamuita akamwambia, nimewapa uzao wako nchi hii, nimewapa nchi hii. Akazitaja nchi zote ambazo Mungu amemurizishia Ibrahimu. Bwana alitembea na Ibrahimu kwa agano la kwanza. Ndiyo habari ambazo tunazipata katika Mathayo sura yake ya 20 mstari wa kwanza hadi 9. Bwana anaonesha habari jinsi alivyoita wakulima wake. Ni namna gani aliita wakulima wa asubuhi mpaka jioni. Lakini kundi la kwanza aliliita kuanza asubuhi sana mpaka saa 3. Na hilo ndilo lilikuwa agano la Mungu kwa Ibrahimu. Ndiyo maana neno letu limesema Mungu habadiliki ila hubadilisha. Kila wakati Mungu alibadilisha agano zake, na bado angalia yeye yule jana, leo, hata milele. Kwa hiyo yeye hageuki ila hubadilisha mambo. Kwa hiyo alivyotembea na Ibrahimu akabadili agano la Ibrahimu na akaandaa agano lingine. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya chochote.
Maana yeye ni yote ndani ya yote na katika yote. Na ikiwa Mungu wako hawezi kubadilisha, basi Mungu huyo unaweza kumtwanga talaka, maana ana uwezo. Maana hata maji hubadilika asili yake. Basi tukisoma katika Mwanzo huo huo, Mwanzo sura yake ya 17 mstari wake wa kwanza, chunga tuanzie 2 mstari wa pili, 17 mstari wake wa pili nasema nini? Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Amen. Kwa hiyo Mungu alifanya agano la kwanza lilikuwa la Ibrahimu, ambao walikuwa wakulima wa kwanza walioingia katika shamba. Na agano hili lilikuwa na mwanzo na likawa na mwisho. Mwanzo wake Mungu alianza kutembea na Ibrahimu, na mwisho alikwenda kukata agano hili wakati ambapo Yusufu anaingia katika Misri. Hali tunajua historia ya Yusufu vizuri, alivyoingia katika Misri, hali ameuzishwa na ndugu zake, lakini hatuko pale. Wakati Yusufu aliingia Misri, ilimubidi baba yake Yakobo ambaye ni mtoto mjukuu wa Ibrahimu, ilimubidi aingie amfuate Yusufu katika Misri. Na wakati alifika kule, wana wa Israeli waliendelea kuishi katika nchi ya Misri muda mrefu sana. Na wakati walikaa kule, palitokea Farao ambaye alikuwa mubaya sana na ambaye hakupenda kuweza kuendelea nao kwa uhuru, akawafanya watumwa. Kwa hiyo agano la Ibrahimu lililoanza muda mrefu sana la kwanza, ambalo ni kipindi cha kwanza cha wakulima walioingizwa na Mungu katika shamba, likawa limekomea pale. Mungu akaandaa agano lingine. Tuko najifunza kwa ajili ya agano ambazo Mungu alifanya na wanadamu kwa kuweza kutembea nalo. Mungu wetu huwa anabadilisha, ila hawezi kubadilika. Maneno yake yako pale pale. Na wakati wana wa Israeli walijikuta katika nchi ya Misri, ilibidi wakae huko miaka mirefu sana. Walikaa muda mrefu sana mule katika nchi ya Misri, wakageuzwa kuwa watumwa. Kilio chao kilimfikia Mungu. Mungu akaandaa jinsi ya gani ya kuwakomboa tena wana wa Israeli. Na wakati aliandaa jinsi ya kukomboa wana wa Israeli, Mungu uwaga atembei bila agano. Mungu hawezi tembea bila kiongozi. Mungu siku zote ana utaratibu, ufuata ngazi baada ya ngazi. Na kama uko mtu usiyetembea na utaratibu, moja kwa moja hawezi kutembea na Mungu, maana Mungu hutembea na viongozi. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa kiongozi wa agano la kwanza ambaye aliongoza kabila la Waebrania na alikuwa kuhani na nabii katika kipindi kile. Kwa hiyo Mungu alitembea naye. Na wakati ilifika wana wa Israeli walijikuta wanakuwa utumwani, ilibidi Mungu aandae tena agano la pili. Na ili agano la pili tunakuja kuona moja kwa moja kiongozi ambaye ni Musa. Mungu alimwandaa Musa kuwa kiongozi wa agano la pili. Napenda unifuate vizuri. Mungu ameandaa Musa kuwa kiongozi wa agano la pili, na agano hili liliitwa sheria za Musa au sheria motomoto. Watu hawa walitembea kwa sheria. Ni namna gani tutakwenda kusoma jinsi Mungu alivyokwenda kumuita Musa. Mungu alikwenda kumuita Musa akamupa agano pamoja naye, maana Mungu hatembei bila agano. Bila kukawa, tutakwenda kusoma katika Kutoka sura yake ya 6 mstari wa 2.
Msomaji mzuri ataendelesha mpaka mstari wetu wa 9. Kutoka sura yake ya 6. Kutoka sura ya 6 mstari wa 2, Bwana Mungu anasema, kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, na nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Tena nimethibitisha agano langu nao la kuwapa nchi ya Kanaani, nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni. Hapo Mungu anaanza kumwambia Musa jinsi ya gani alivyokwenda kukutana na Ibrahimu na kumpatia agano la kwanza. Tunaendelea tukisoma, basi waambieni wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke nchi ya mizigo ya Misri, nami nitawatoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyooshwa na kwa hukumu kubwa. Nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu niwatoae mtoke chini ya mzigo wa Misri. Nami nitawaleta hata nchi ile ambayo naliinua mkono wangu niwape Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Nitawapa iwe urithi wenu, mimi Jehova. Musa akamwambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Amen. Kwa hiyo tunakwenda kuona ya kwamba Mungu alipokwisha kufanya agano na Ibrahimu, ilimubidi afanye agano la pili tena na Musa. Na kusema kutanane na Musa, alifanya agano la pili na Musa. Akamwambia Musa, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yenu, niliyetoa agano langu kwake, nikamwambia nitawapeni nchi. Kwa hiyo zile nchi walikuwa wana wa Israeli hawajazirisi, lakini kipindi kikawa kimeisha. Inabidi sasa kuendeleshwe agano ambalo litafikia urithi ule ambao Mungu alimwambia Ibrahimu. Maana Mungu akiahidi, si mwanadamu akaseme uongo, lazima agano lake litafika. Kwa hiyo ikabidi ainue kiongozi wa pili ambaye ataongoza wana wa Israeli. Sasa inakuwa kuwatoa katika utumwa kuingia katika nchi ya Kanaani ambayo ilikuwa nchi ya agano. Basi ilimubidi Mungu amchague Musa na kuwa kiongozi wa agano la pili ambalo linaitwa agano la sheria. Kwa hiyo agano hili la sheria ilikuwa nguvu sana kwa wana wa Israeli, maana walitamani waponyoke, walitamani watoke, lakini vilikuwa vigumu. Kulikuweko sheria ambayo ziliwafunga na zilikuwa nguvu sana, na mwanadamu hakuweza kustahimili kabisa kuweza kutembea na Mungu vilivyo. Haikuwezekana sababu hali ilikuwa ngumu. Lakini Mungu ikaonekana ya kwamba agano lile alilolifanya na Musa limekuwa agano kuukuu au agano la zamani. Na wana wa Israeli walipokuwa wakitembea na Mungu hawakumheshimu Mungu kama ilivyo. Ilimpasa Mungu afanye tena agano lingine, bila kusahau agano na somo letu ya kwamba Mungu habadiliki ila hubadilisha. Kwa hiyo ana uwezo wa kubadilisha agano kama atakavyo, maana ni Mungu na ni mkuu, ana uwezo wa kutenda lolote alitakalo. Basi agano hili la Musa kutoka katika nchi ya Misri mpaka nchi ya Kanaani lilitembea na sheria nyingi sana na mambo mengi. Basi ilibidi agano hili Bwana alione ya kwamba limechoka, inabidi aandae, maana Haiko ndivyo wana wa Israeli walivyotembea na Mungu. Kwa hiyo agano hili lilianza huko Misri mpaka katika jangwa na kuendelea katika nchi ya Kanaani, ikachukua sehemu kubwa sana ya manabii wengi katika agano hili. Manabii wengi walitumika katika agano hili, watu wengi wakuu na mashujaa walitumika katika agano hili. Na agano hili limekwenda kuisha siku ambapo Yesu Kristo mwenyewe sasa anakuja, na siku aliposulubiwa. Neno la Mungu linasema ya kwamba tukisoma katika Mathayo sura yake ya 27, 27:51, neno la Mungu linasema katika Mathayo 27, 27 mstari wake wa 51. Neno la Mungu linasema, na tazama, pasia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini, Bwana baada ya kufufuka kwake wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Kwa hiyo agano hili la kale lilikwenda kukomeshwa wakati Yesu Kristo anapanda msalabani, na wakati alipopanda msalabani, neno la Mungu linasema pasia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hadi chini. Maana yake nini? Agano la Musa limekwisha. Pasia ambalo liliwekwa kuwa kizuizi limeondolewa. Maana yake kumepatikana kuhani mkuu ambaye ameingia sasa patakatifu pa patakatifu mara moja, na huyo kuhani mkuu ni Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ni kiongozi wa agano jipya ambalo tunaita agano la tatu. Kwa hiyo agano la pili ambalo Musa alikwenda kutembea nalo liliitwa kipindi cha pili cha wakulima, ambao walianza kazi kuanzia kutoka saa 3 mpaka saa 6. Neno la Mungu linasema kisha saa 3 alitoka tena akaenda kutafuta wakulima wa mizabibu, akawapata wakulima hao, na wakati alipata wakulima wakaanza kufanya kazi hiyo mpaka saa 9. Kwa hiyo ilikuwa kazi ya Ibrahimu ambayo ilikuwa kazi ya Musa kwa agano la Musa kwa kipindi cha tatu cha wakulima, kipindi ambacho cha wale walioingia katika shamba la mzabibu. Basi watu wa kipindi hiki cha pili au agano la pili ambalo ni agano la Musa au kiongozi Musa limekwenda kuisha wakati Yesu Kristo anapanda msalabani. Na wakati Yesu alipanda msalabani, pasia la hekalu likapasuka. Moja kwa moja agano likawa limeisha. Waibrania anasema nini? Waibrania sura yake ya 8. Waibrania sura ya 8 mstari wake wa 8. Tutakwenda kusoma kitabu cha Waibrania. Tusikie habari hizo. Bwana anasema nini? Kwa hiyo Mungu alikuwa amekwisha kuahidi ya kwamba agano hili litapita naye atainua agano lingine litwalo agano la tatu. Basi tunasoma Waibrania sura yake ya 8 mstari wa 8, neno la Mungu linasema maana walaumupo kusema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, Nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Tukiruka 13 yake nasema nini? Kwa kule kusema agano jipya, amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kikianzacho kuwa kuukuu na kuchakaa ki karibu na kuondoka. Amen. Moja kwa moja Mungu alikuwa amesema ya kwamba nitaliondoa agano hilo kwa maana limekuwa kuukuu, na kilichokuwa kuukuu maana yake kimechoka, kitakwenda kuondolewa. Basi tunakwenda kujikuta ya kwamba agano la pili au zamu ya pili ya wakulima ambayo ilianza kuanzia saa 3 mpaka saa 6 iliongozwa na kiongozi Musa, nayo imechoka, imeondolewa. Hilo ndilo linaitwa agano la kale au agano la sheria. Moja kwa moja kunainuka kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo, kiongozi wa agano jipya au agano la tatu. Agano la tatu linasema nini? Basi tutakwenda kusoma, turudie katika andiko letu la Mathayo 20 mstari wake wa 6, tutasoma pale ili tuone jinsi ya gani agano hili la tatu limeingia. Basi hata kama saa 11 akatoka akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mumesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mzabibu. Ulipokuwa yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima uwalipe ujira wao, akianzia wa mwisho hata wa kwanza. Amen. Neno la Mungu linasema ya kwamba ilipofika saa 6 zamu ya Musa imeisha. Zamu ya Musa imeisha. Basi inaingia zamu ya kuhani wa tatu. Hata neno la Mungu linasema ilipofika saa 9 Bwana Mungu akakata roho. Kwa hiyo tunakwenda kuona ya kwamba kuhani watatu au kiongozi watatu wa agano la tatu wa kundi la tatu la wakulima anaingia, ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Na wakati agano la tatu limeingia la wakulima watatu, hili linaitwa agano la jioni, maana hilo limeanzia saa 9 mpaka saa 11. Hawa watu walikamata muda mrefu sana, na agano lao limeitwa agano la jioni. Yesu Kristo alipokuwa karibu na kufa, ilimubidi walipomubebesha msalaba, walimtwika mtu mmoja aitwaye Mkirene. Tutakwenda kusoma neno la Mungu linasema nini. Basi tutasoma Mathayo 23:32 hadi 33, au Mathayo 27:32 hadi 33. Nasema nini? Bila kukawa, tutakwenda kusoma neno la Mungu katika Mathayo 27 kwa 32. Hata walipokuwa wakitoka, wakamuona mtu Mkirene jina lake Simioni. Huyo akamshurutisha auchukue msalaba wake. Na walipofika mahali paitwapo Goligota, yaani vuvu la kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposoma neno hili linamaanisha mambo makubwa sana. Wakati Yesu anaanza injili yake kwa kuongoza agano jipya, ambaye imekuwa kipindi cha jioni, kipindi ya zamu za jioni. Watumishi wa zamu za jioni walikwenda kumchukua injili, maana yake kumaliza kutoka kwenye walipokuwa mpaka Goligota, kwenye vuvu la kichwa, Kumaliza Injili. Na kama ilikuwa ni kumaliza Injili, moja kwa moja inakamata period yote ya agano lote au unabii wa agano lote, jinsi Injili ya Yesu Kristo au msalaba wa Yesu Kristo umeanzia pale mpaka mwisho wa dunia. Basi watu hao moja kwa moja wanaitwa mataifa, na zaidi walikuwa ni Waafrika. Kuna watu wengi ambao wao wanajiuliza, je, sisi wa Afrika tumo katika Biblia hao tunajulikana? Napenda nikwambie ya kwamba unajulikana. Huyu Simeoni Mkirene alikuwa ni mtu mweusi Muafrika ambaye alipewa msalaba wa Yesu Kristo auchukue na kubeba mpaka Goligota. Moja kwa moja inamaanisha utabiri watu watakaomaliza. Wazungu wametuletea Injili na wamefanya kazi kubwa, wameleta neno, lakini sisi ikiwa wao walileta, Waafrika nao watawarudishia. Maana yake sisi tumeandaliwa kumaliza Injili ya mwisho ambao ni Waafrika au mataifa. Moja kwa moja tumeandaliwa kumaliza Injili, maana yuyu Mkirene Simeoni walipochukua msalaba hakuishia njiani. Neno la Mungu linasema aliujitwika msalaba huo akaubeba mpaka Goligota kwenye vuvu la kichwa. Moja kwa moja tunaona ya kwamba kazi kubwa ambayo itafanyika katika zamu ya tatu, wakulima watatu ambao watakwenda kufanya kazi kuanzia saa 9 mpaka saa 11, ambao ni Agano Jipya, periodi ya Agano Jipya ya wakulima wa Agano Jipya. Moja kwa moja tunaona ya kwamba ni Waafrika au watu weusi waliubeba msalaba. Napenda nikuambie kitu kimoja ya kwamba umeandaliwa kubeba msalaba wa Yesu Kristo mpaka kumaliza safari. Wewe Mwafrika, mtu mweusi, Bwana anakujua, anajua ya kwamba kazi kubwa itafanyika Afrika, na kama Mwafrika unapaswa kujijua ya kwamba Mungu ameniandaa kufanya kazi kubwa, na kazi utakayoifanya ni injili ya siku za mwisho, injili ya kurudi mara ya pili kwa Yesu Kristo kuja kulichukua kanisa. Na hiyo ni injili ambayo ni ya siku za mwisho, ya kupasa wewe uwahubirie watu habari za kurudi kwa Yesu mara ya pili. Bila kukawa Nabii Isaya ametabiri habari hizo. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Nabii Isaya 21 11 hadi 12. Tutasoma Isaya 21 au 21 mstari wa 11 hadi 12. Neno la Mungu nasema, ufunuo juu ya Duma, mtu analia kutoka Sairi. E mlinzi, habari gani za usiku? E mlinzi, habari gani za usiku? Mlinzi akasema, mchana unakuja na usiku pia. Mkitaka kuuliza, ulizeni, njoni tena. Amen. Moja kwa moja Nabii Isaya anatabiri habari za injili ya siku ya mwisho. Walinzi ambao wamepewa kulinda ulimwengu, ambao wamepewa kusimama imara, wakiwa macho, watangaze habari za kuja kwa Yesu Kristo. Watu wako tayari kuuliza walinzi, habari gani za usiku? Walinzi wanasema usiku, mchana umeendelea, usiku u karibu, na mchana unakuja. Kwa hiyo ukijua ya kwamba kama usiku unaendelea, maana yake mchana, asubuhi itakuja kutokea. Kwa hiyo ni vipindi viwili, kuna usiku na asubuhi. Usiku ni habari za jioni. Habari za jioni, waliopewa injili ya jioni ni kundi la tatu ambalo Mathayo amesema wengine wakaingia katika zamu ya tatu, walioitwa katika shamba wa kuanzia saa 9 mpaka saa 11. Kwa hiyo watu hao wameitwa jioni. Kwa hiyo ikiwa ni jioni, jioni ni habari gani? Nataka nikufunulie siri. Maana yake injili ya Kristo iko naelekea mwisho. Siku zinakaribia, mwana wa Adamu yuko karibu, na inatakiwa tuitangaze injili ya kwamba Yesu anakuja. Wewe kama mlinzi Ambao umeitwa Mwafrika na mtu mwingine unayenisikia, inakupasa uanze kuhubiri kurudi kwa Yesu Kristo. Hubiria watu siri za siku ya mwisho, watu wajue ya kwamba mnyama yuko karibu, mpinga Kristo yuko karibu kuitenda kazi, na anaanza kutenda kazi kwa siri. Lazima uanze kuwafundisha watu, wachungaji wa Kristo, manabii, wainjilisti. Ni muda sasa wa kuanza kuambia watu ya kwamba usiku unaendelea. Kwa hiyo kama usiku unaendelea, ni kipindi cha utawala wa shetani. Usiku na kuwaka ni giza, alama ya Ibilisi. Maana yake ni kipindi cha Ibilisi anaanza kufanya kazi. Maana yake wewe umeitwa kipindi cha jioni. Kwa hiyo habari zako wewe unapaswa kuwa focus nazo na kuhubiri Injili, ukiambia watu habari za siku za mwisho. Kwa nini neno la Mungu la siku ya leo inaanza kuhubiriwa tu ni miujiza, usijui mambo ya kuendelea? Watu hawaambiwi ya kwamba kanisa liko karibu na kunyakuliwa. Usiku unasogea, mlinzi unapaswa kusema habari hizo. Wewe kama mchungaji, nabii, mwalimu, evangelist, sijui umeitwa mahali popote pale, ni zamu yako sasa kuanza kufundisha ya kwamba usiku unaendelea. Kwa nini tunasema ya kwamba kazi hii imepewa Waafrika wataifanya kazi hii? Unaweza kujiuliza namna gani Mungu amesema wapi? Napenda nikuambie, najua ya kwamba watu wengi hawajui kama Waafrika wameinuliwa au wameandaliwa kuifanya kazi ya mwisho. Nataka nikupe moyo kwamba umeandaliwa. Nataka nikupe moyo kwamba umeandaliwa. Basi neno la Mungu linasema katika Isaya, tutakwenda kusoma tena Isaya sura yake ya 19. Tunasoma Isaya 19, itatuambia habari jinsi Mungu ameita Afrika kwa kumaliza kazi ya Injili. Tutakwenda kusoma katika Isaya 19:19 mpaka 25 au 25. Neno la Mungu linasema, tutaenda polepole ili uweze kuelewa neno hili. Katika siku hiyo itakuweko madhabahu. Katika siku hiyo, narudia, katika siku hiyo itakuweko madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana, na nguzo mpakani mwake kwa Bwana, nayo itakuwa ishara na ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri, kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu ya watu wawaoneao, naye atawapelekea mkombozi mwenye kuwatetea, naye atawaokoa. Na Bwana atajulikana na Misri, na Wamisri watamjua Bwana katika siku hiyo. Naam, watamtumikia kwa dhabihu na matoleo, nao watamwekea Bwana nadhiri na kuzitekeleza. Naye Bwana atapiga Misri, akipiga na kumponya. Nao wakirudi kwa Bwana atakubali maombi yao na kuwaponya. Katika siku hiyo itakuweko njia kuu itokayo Misri na kufika hata Ashuru. Mwashuru atafika Misri na Misri atafika Ashuru, na Wamisri wataabudu pamoja na Washuru. Kwa hiyo tutakwenda kuona ya kwamba Misri imeandaliwa, na mahali popote katika Biblia wanaposema Misri, moja kwa moja Misri inatambulisha Afrika mzima. Misri inatambulisha Afrika mzima. Ukijua ya kwamba wakati Mungu alipenda kuongelea Afrika, aliita Misri au Kushi. Moja kwa moja ukielewa ya kwamba Misri na Kushi ni wa Afrika. Ukisoma katika Mwanzo sura yake ya 10, kabla hatujaendelea tufafanue mahali pale, ujue kwamba Misri ni nani. Mwanzo sura yake ya 10 mstari wake wa 10, mstari wake wa 6, neno la Mungu linasema, na wana wa Hamu ni Kushi na Misri na Putu na Kanaani. Na wana wa Havila na Sabta na Raama na Yasepteka, na wana wa Raama ni Sheba na Dedani. Kushi alikuwa katika nchi hiyo. Basi tunaweza tukaishia pale. Tulikuwa tukitafuta neno moja, wana wa Hamu wanasema ya kwamba ni Kushi na Misri. Moja kwa moja kuisoma mpaka mwisho, mpaka 20 huko chini, utakuya kuta makabila za Waafrika zimetajwa pale, jinsi walivyo na vizazi vyao. Na Waafrika walikuwa watu hodari sana. Kwa hiyo Bwana anasema katika Isaya 19 ya kwamba madhabahu ya Bwana itakuwa Misri, na watu wa Misri watajulikana na Mungu, nao watamjengea Bwana madhabahu na kumtolea matoleo katika madhabahu hayo, nao watatekeleza sheria za Bwana au amri za Mungu. Kwa hiyo Bwana ameandaa wa Misri au Misri kujenga madhabahu. Maana yake injili ya mwisho ambayo imeandaliwa ya zamu ya tatu imewalenga wanani wa Afrika ambao Bwana ameandaa waibebe injili ya mwisho. Kwa hiyo Mungu amejua ya kwamba katika Afrika kutajengwa madhabahu ya Mungu, na ukiangalia sio siri kwa watu wanaomtafuta Mungu kwa bidii katika vizazi vyetu au Agano Jipya, wa Afrika wana nguvu sana katika kumtafuta. Napenda niwapongeze wa Afrika, mujipe nguvu na mujipe moyo. Mumepewa injili ya mwisho kumaliza. Nyinyi ni watu wa zamu ya mwisho. Neno la Mungu linasema ya kwamba Bwana atajulikana na Misri, na watu wa Ashuru wa huko na huko watakuja kuabudu wapi? Misri. Kila mtu atatamani aitwe wapi? Mtu wa Misri, ambaye ni wapi? Afrika. Nadhani inajulikana vema kwamba Misri ni Afrika, Egypt ni Afrika. Kwa hiyo Bwana anasema ya kwamba atajenga madhabahu yake siku hiyo, na kila mahali panapoitwa siku hiyo ni siku ya mwisho ambayo Bwana anasema ya kwamba inabidi injili itolewe mahali pote, watu wajue, kusikuwe mtu atakayesema ya kwamba mimi sikusikiaga. Mtoto wa Mungu, walinzi ambao mmeandaliwa wa jioni, watu wa siku za mwisho ambao mmeandaliwa kuhubiri injili ya siku ya mwisho, mnapaswa kusimama, msiingie katika upambauzi au distraction ambao tumekwisha kuingia ndani, manabii, walimu na mitume kuhubiria watu tu habari za kuendelea, habari za kuinuliwa, habari za baraka. Hiyo sio dhambi, yatupasa tuzipate, yatupasa tubarikiwe, maana neno la Mungu linasema kubarikiwa tutabarikiwa, na ishara hizo zitatufuata, maajabu yatatufuata. Lakini tunapaswa kudumu pia tukiwaambia watu ya kwamba watubu, watengeneze, waogope dhambi, maana mwana wa Adamu yuko karibu. Ni kazi yako wewe kufundisha kitabu hiki cha Ufunuo, kitabu cha Danieli, kitabu cha Ezekieli, Mathayo 23 na 24, kwa habari za siku za mwisho, watu wajue ni wakati gani wanaoishi sasa, wanaishi katika nyakati gani. Neno la Mungu limesema katika Isaya 21 mstari wake wa 11, e mlinzi, habari gani za usiku huko naziambia wanani? Ikiwa watu wana hamu ya kujua habari za usiku ambao ni habari za siku za mwisho, ni wakati gani ule nabii wa uongo na mpinga Kristo ataanza kufanya kazi? Lazima watu wajue kutoka hiki kutaingia hiki. Watu wanaikaa katika distraction, lakini shetani hayuko katika distraction. Kama uko katika distraction, mchungaji, mwalimu, nabii, lakini shetani hayuko katika distraction. Kanisa la leo limesimama katika distraction. Kwa hiyo natakiwa tuinuke, kanisa tuinuke, maana shetani yuko tayari na yuko kwa dakika na saa kwa ajili ya kufanya kazi yake. Ya kupasa usimame imara, ya kupasa uinuke na neno la Mungu la kweli. Ambia watu waogope dhambi, usishinde na paka mafuta dhambi. Hapana, waambie watu wajue nyakati wanazoziishi, ili waishi kwa utakaso na matengenezo, waishi wakijua ya kwamba kanisa limo katika hatari. Dalili tuko tunaziona, hatujui tufundishwe namna gani. Dalili tunaziona ziko wazi. Leo mwanaume na Sasa kuolewa na kuoana, vitu ambavyo ni vya kigeni katika neno la Mungu. Kwa hiyo hatutaogopa kusema lililo la kweli, maana neno la Mungu limesema siri zote zilizofichwa zitafichuliwa. Na lazima kanisa tujue ya kwamba kizazi chetu kiko kinaenda wapi. Tunaacha distraction katika makanisa, lazima tuwafundishe watu wajue. Na ikiwa Mkristo hatapenda habari hizi za kuja kwa Kristo mara ya pili, maana yake siyo Mkristo. Mpinga Kristo atafanya kazi, na siku zinakuja ambapo atafanya kazi yake, na hivi yuko katika kazi. Hawalali usiku na mchana, wako na panga namna gani ya kudestroy kanisa, wako na panga namna gani ya kuua nguvu za kiroho. Leo distraction inaingia katika kila kona na kila mahali. Watu kusoma neno la Mungu imekuwa vigumu, lakini wako na utayari wa kujua mambo mengi. Wakiingia katika Facebook na mambo mbalimbali, wanashindwa hata kuomba kusoma neno la Mungu. Distraction ambayo tumeingia ndani itatubeba mbali. Neno la Mungu nasema kesheni, maana mjui siku wala saa. Nyakati zimekuwa ngumu na zimekuwa za hatari. Kwa hiyo sisi walinzi ambao tumeandaliwa Afrika kuibeba injili ya siku za mwisho, nasi tunaingia katika distraction. Nani sasa atakayeambia mwenzake habari ambao zimekuja? Na hivi watu wanaogopa, watu hawajisimami ndani kutangaza neno la kweli. Kanisa litaanguka. Tunapashwa kusimama tukijua ya kwamba kanisa linapashwa kusimama katika maneno ya Mungu ya kweli. Mtoto wa Mungu, nataka nikuambie ya kwamba umeandaliwa, umeandaliwa, umeandaliwa kufanya kazi ya Mungu. Mwambie mwenzako kila kona, kila mahali, ukiwa na uwezo wa kusema, tumieni hiyo hiyo media ambao wanawaletea, hubirini Injili. Watu wawili watatu watakwenda kusikia, watajua ya kwamba Yesu yuko karibu. Upende usipopenda, Yesu yuko karibu. Unaingia katika distraction, upende usipopenda, kufa utakufa. Sasa ukifa leo mpendwa, utaenda wapi? Maana mambo yote ya dunia yatatoweka, mambo yote yatapita, litabaki neno la Mungu tu ambalo halitapita. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, usipojiandaa, Bwana Yesu yuko karibu na kuja, na dalili tunaanza kuziona. Mpinga Kristo ataanza kazi yake. Basi na siku ambapo tutaongelea habari za kazi ya mpinga Kristo na jinsi anaanza kazi na jinsi atakavyotenda na jinsi atakavyonenda katika mambo yake. Inabidi tuzijue siri hizo, maana Bwana amesema tuzijue siri hizo. Neno yake limeandikwa katika Ufunuo ili watu wajue yaliyo ndani ya Ufunuo, na huu ndio wakati wa kujua mambo hayo, maana nyakati hizo zimetimia, zinakaribia sasa, na dalili tuko naziona. Kama hatusimami tukafundishe kitabu hicho, kanisa litaanguka. Lazima watu wajue yatakayotokea, tuwe tayari kupambana nayo. Kama kanisa itakuwa tayari, basi litaanguka. Mtoto wa Mungu, tumepewa injili ya siku ya mwisho ambao wewe umeandaliwa kutoa siri hizo. Usiogope, maana neno la Mungu linasema usiogope. Neno la Mungu linasema usiogope. Hatuwezi tukamuogopa ule ibilisi. Lazima tutangaze siri zake, lazima ijulikane kwenye iko natoka na kwenye iko naenda. Hivi iko nafanya kazi kwa siri, anafanya mambo mengi na iko katika hali ya kudestroy generation ya leo, ambapo generation ya kesho sijui itakuwa namna gani, maana uovu umekwisha kupita na hali sio nzuri sasa kiroho. Watu wamelala usingizi. Wakristo amkeni, ombeni, simameni kwa kusoma neno la Mungu, si kwa kusimama tu kwa kuingia uwe busy na media, mu Facebook, wapi ma internet, kuangalia vitu visivyofaa. Biblia inasema imani inakuja kwa kusikia, naam, kusikia neno la Mungu. Kama usikii neno la Mungu, utaijengaje imani yako? Uko na muandaa, uko na andaa safari yako namna gani? Ikiwa Yesu atafika leo, je, utaenda? Je, utaenda? Uko wapi mtoto wa Mungu? Jua ya kwamba nyakati zinakaribia na kanisa lisimame.
Katika kusoma neno na kwa maombi, na zaidi kutumia silaha ya upendo. Kama hatuna upendo, hatutasaidiana wakati wa ziki kuu, wakati wa shida kubwa, wakati wa matatizo ya kanisa, kama kanisa hatuna upendo. Kwa hiyo watoto wa Mungu, nataka niwaambie leo, jioni ya leo, umeandaliwa kutangaza neno hilo ili watu wajue kwamba Yesu yu karibu, na ninakutangazia yuko karibu. Upende usipopenda, yuko karibu. Okoka usipookoka, yuko karibu. Ni vema uyaandae maisha yako, nyakati zimekwenda. Tumekuwa katika nyakati za usiku, zamu ya mwisho. Hakutakuweko ingine zamu. Neno la Mungu linasema tuko katika zamu ya mwisho ya wakulima walioanza kulima saa 9 mpaka saa 11, kisha pale hapakuitwa wakulima wengine. Na ndiyo agano letu la mwisho ambalo tuko nalo, ambalo linaitwa Agano Jipya, ambalo lina kiongozi na kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo ni mimi na wewe kuchukua ule msalaba kama vile Simoni wa Kirene aliuchukua akaufikisha Golgotha. Hiyo ndiyo mission ya Mungu alijia ya kwamba yeye atabeba msalaba, atatangaza Injili, alafu sisi tutamalizia. Sasa utamaliziaje wakati hautoi si habari ambayo mmeitiwa kulengwa? Ni habari za siku za mwisho. Kwa hiyo watumishi wa Mungu kila kona, kila mahali, unapashwa kujua ya kwamba neno hili unapashwa kulifundisha. Lemea habari za siku za mwisho, lemea habari za injili ya mwisho. Watu wanaogopa leo ya kwamba kanisani watu watakimbia, watakuwa wadogo, watakuwa je? Ifo tuhubiri kubarikiwa, kuinuliwa ili kanisa lijae. Hata watu wajae leo wawaone katika kanisa, kama hawaendi mbinguni ni bure. Bora kuwe 5 6 ambayo itaenda mbinguni. Watu wajue safari tulio nao. Hubiri habari za safari tulio nao, watu waogope dhambi na wajue mpinga Kristo yuaja, na hivyo anatenda kazi kwa siri. Neno la Mungu limesema azuiaye mnamjua, ambaye mpinga Kristo asijitawale ni kanisa. Na kwa hiyo muda usiozani kanisa litanyakuliwa na ule mnyama atatenda kazi vema wazi wazi. Sijui utakuwa wapi. Je, utakuwa umenyakuliwa au vitakuwa vipi? Kwa hiyo nataka nikuhimize na nikuambie usimame katika imani upya na kusimama na injili mpya na kutangaza siku za mwisho itakuwaje. Tangaza kitabu cha Ufunuo, tangaza siri za unabii zilizowekwa ndani. Kwa hiyo Mungu akubariki. Tutaendelea na somo letu la pili ambalo litaendelesha katika wakati mwingine. Kwa hiyo Mungu akubariki mahali popote ambapo utakwenda kunisikia. Mungu akubariki na ufanye hatua. Mungu awabariki nyote. Amen.